Kama kutakuwa kuna kipindi ambacho game itazungumzwa kwamba imechangamka ama imewaka, basi ndo kipindi hiki hapa, na hii ni kutokana na mijadala tofauti tofauti, lakini pia watu wengi kugeuzia macho katika platform tofauti tofauti ambazo wasanii wamekuwa wakiachia kazi zao na kutupostia mawazo yao ama kutuwasilishia mawazo yao. Hii inaitwa Concept TV, mimi naitwa Sharpshooter, nikukaribishe sana katika ulimwengu huu wa story, ulimwengu wa kuyajua mengi ambayo yako back. Karibu sana. Ukizungumzia jina la Chino Kid sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia platform mbalimbali za music, basi litakuwa sio geni katika masikio yako. Lakini pia vile vile kama haitoshi, kama ulikuwa mfahamu Chino Kid ni mmoja kati ya dancers ambao wamefanya poa sana, lakini pia bado anaendelea kufanya poa kupitia tasnia hiyo. Na kama haitoshi, sasa hivi ameingia kwenye music. Huyu mwamba bwana ni dancer wa msanii Marioo, lakini pia vile vile ameshafanya kazi na wasanii mbalimbali wa game ya muziki wa kizazi kipya. Sasa hizi siku mbili tatu bwana, mshikaji amekuwa talk in town, amekuwa anazungumziwa ile mbaya kinoma noma. Ukiachana na goma lake ambalo lina bang alilofanya yeye Jaiva pamoja na Marioo, lakini bado amekuwa ni story kubwa sana town, na hii ni kutokana na kutumia ama kusafiria ule upepo wa kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA kwamba yeye atakapokuja kuamini kwamba amapiano ime take over katika nchi ya Tanzania, basi ni pale ambapo ataona Fid Q pia ameingia kufanya mziki huo wa amapiano. Chino Kid akasema isiwe kesi, akaamua kuutumia huo upepo kwa kupost video ambayo anamtaka Fid Q wafanye goma fulani hivi, mdundo fulani hivi wa amapiano, afu akawa anacheza cheza style fulani hivi kama za kumshawishi Fid Q kwamba lazima upige hii, upige hii, upige hii. Umeona bwana? Fid Q akaiona ile post na akaamua kujibu, alafu akajibu kwa kutag baadhi ya wasanii, umeona bwana, na pamoja na producer mkubwa Master J, umeona bwana, na wasanii wengine watu maarufu, umeona bwana. Akauliza pale kwamba bwana dogo hivi anachokifanya kiko haki, anataka na mimi niingie hivi kwenye hizi staili za kupepesa pepesa miguu na mikono kama fundi cherehani. Umeona bwana, watu waka comment pale kwa kufurahi na kutoa maoni yao. Moja kati ya watu ambao walitoa maoni yao Jux na wengine wengine. Sasa kama haitoshi, picha limeendelea baada ya Fid Q kuonekana kama anakataa. Usiku wa jana bwana, ikadondoshwa video kupitia page yake mwenye Fid Q pamoja na page ya Chino Kid, na page nyingine zote pia zikarepost hiyo video ambayo ilikuwa inaonyesha Fid Q pamoja na Chino Kid wapo studio wakiwa wanatengeneza mdundo. Yaani Fid Q akiwa anasikilizishwa mdundo, I mean. Umeona bwana, yani Chino anamsikilizisha mdundo kwamba bro bwana, ule mdundo ndo huu hapa. Alafu Fid akawa amekubali, amesalute ile kinoma noma kwamba bwana, huu mdundo mkali, ila sasa dogo cha kufanya hapa, wewe sikiliza, mimi nilikuwa napita nenda kwenye misele yangu, nipatie muda alafu mimi nitakuja kuingiza vocal. Chino aka, bwana brother, bwana brother, nyinyi mnataka niingize vocal leo leo? Ikabidi Fid kidogo pale kama wakazie madogo kidogo, weke taadhima na hekima. Kwa Fid akajiachia zake, lakini dalili inaonyesha kwamba ili jambo linakwenda kutimia ile kinoma noma, yani kama kazi ilikusudiwa basi inaonekana kama kuna dalili nzuri, kwa sababu tayari Fid ameshakubali mdundo mkali na ameashiria kukubali pia kuja kuingiza vocal, isipokuwa amesema ataenda atajipanga alafu atafanya kitu kikali zaidi. Imekuwaje kwa Chino kuweza kumshawishi ama kutoa ushawishi kwa Fid Q? Urahisi umetoka wapi? Pengine njia ambayo ameitumia, labda angemcheki kikawaida, pengine labda ingekuwa kuna ugumu, lakini labda pengine kwa sababu alitumia njia ya hadharani, hivyo imekuwa rahisi hata kwa Fid kuweza kukubali kutokana na kaumvisi ya watu wengi ambao walikuwa wakichangia kama maoni. Kwa sasa hivi bwana, kiukweli kumekuwa na pressure kwa wasanii wengi sana kuhusiana na ujio wa Chino Kid, Chino Wanaman. Watu wengi sana wanatoa mawazo wakisema kwamba wakiona kama kuna baadhi ya wasanii wanatetemeka kupitia trending ya Chino. Sasa imekuwa kidogo kama inatetemesha, watu hawafahamu wale ambao tunawachukua kama ni majina makubwa kwa sasa hivi wamekuwa kimya. Je, Chino Kid amekuja kupoteza huu upepo baadhi ya wasanii ambao tumewazoea wakiwa na trend kila siku? Hii ni Concept TV, jibu linabaki kwako kupitia upepo huu wa Chino Kid. Kweli amefanikiwa kuwatunishia vifua wasanii manguli wakubwa ambao tumewazoea kila siku kuwa midomoni na masikioni mwetu. Hii ni Concept TV, endelea kushow love na sisi kupitia social media zetu. Tunatumia Concept TV kwenye Instagram, lakini pia kama umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, ni kushukuru sana. Mimi naitwa Sharpshooter, endelea kuwa nasi.